Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya mchezo mkubwa hatua ya robo fainali wa kombe la shirikisho barani Afrika ambao tumetoka kuutazama siku ya jana ni mchezo ambao umekutanisha klabu ya soka ya Orlando Pirates wakiwa katika uwanja wao wa Orlando, Afrika ya Kusini, wakiwaalika Simba Sports Club kutokea katika nchi ya Tanzania. Mchezo huo ulikuwa ni mchezo wa kuvutia sana kwa sababu timu zote ziliweza kushambulia sana. Tunaweza kusema kwamba timu ya soka ya Simba imeweza kufa kiume katika mikwaju ya penati, ambapo mpaka mwamuzi wa katikati anapuliza kipenga chake, basi timu ya soka ya Simba ikiwa katika uwanja wa Orlando Afrika Kusini iliweza kufungwa bao 1-0, bao ambalo lilipatikana dakika ya 69 mara baada ya mchezaji kupiga krosi na mchezaji mwingine kumalizia kwa kichwa. Lakini kwa upande mwingine tutakwenda kuchambulia goli hilo kiufundi zaidi, goli hilo lilikuwaje. Kwa upande mwingine, mara baada ya mchezo huo kumalizika, kwa sababu aggregate ilikuwa ni bao 1-1, wakaenda hatua ya mikwaju ya penati ambapo klabu ya soka ya Simba Sports Club iliweza kupoteza mikwaju miwili katika mikwaju mitano, huku Orlando Pirates wakipata mikwaju minne katika mikwaju mitano, kwa maana kwamba wakaweza kufanya kwamba mikwaju ya penati ilikuwa ni 4-3, ambapo wachezaji wa Simba waliokosa penati ni Henock Inonga Baka Varane, beki wa kutegemewa ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba, pamoja na Jonas Gerard Mkude ambaye alienda kupiga penati ya kwanza tu na kukosa. Lakini kwa upande mwingine Simba wameweza kutoka kiume, kwa sababu ukiangalia waliweza kupambana, waliweza kucheza kiume, na ukiangalia katika mchezo ndani ya dakika 90 Simba dakika ya 60 tu mchezaji anayofahamika kwa jina Chris Kope Mutshimba Mugalu alipewa red card mara baada ya kumkanyaga mchezaji wa klabu ya soka ya Orlando Pirates. Na kwa upande mwingine Simba waliweza kucheza kiume na kufa kiume, kwa sababu ukiangalia hata goli ambalo walishinda Orlando Pirates lilikuwa ni goli la offside. Na kwa upande mwingine watu wengi wameweza kuhoji VAR iliwekwa kwa sababu gani? Kwa sababu ukiangalia mtu kashinda goli la offside, na kwa nini refari ya kwenda kujiridhisha katika VAR ili aweze kutoa maamuzi? Sasa ngoja tukaangalia matukio tata ambayo yaliweza kujitokeza katika mchezo wa Simba dhidi ya Orlando Pirates. Tukienda kuanzia tukio tata ambayo iliweza kujitokeza ni tukio la red card ambayo alipewa Chris Kope Mutshimba Mugalu. Yes, of course ilistahili kuwa red card kwa sababu Chris Mugalu alimkanyaga mchezaji wa klabu ya soka ya Orlando Pirates na alihatarisha usalama wake. Kwa hiyo refari ameweza kuchezesha kwa haki bini haki na ilistahili kuwa red card. Lakini kwa upande mwingine tukirudi katika goli ambalo Orlando Pirates walishinda, basi goli hilo lilikuwa ni goli dhahiri la offside, kwa sababu ukiangalia katika marejeo ya video na katika marejeo ya picha yanaonyesha mchezaji ambaye alishinda goli katika mchezo wa Simba dhidi ya Orlando Pirates alikuwa tayari amezidi offside. Kuangalia Joshua Onyango, Pascal Wawa pamoja na mchezaji anaofahamika kwa Mohamed Hussein Tshabalala, wote walikuwa katika laini moja, lakini yeye alikuwa tayari ameshawa overtake, yani kuwazidi wachezaji wao. Kwa hiyo kwa mujibu wa VAR, kwa mujibu wa lazim namba 2, basi wangestahili kuweka offside, lakini refari aliweza kupeta na kuacha kuwa goli, na ndipo ilipowasili ama ilipowadia mikwaju ya penati na klabu ya soka ya Simba ikaweza kuburuzwa katika mikwaju ya penati. Lakini kwa upande mwingine Simba Sports Club wameweza kufa kiume kuonyesha kwamba wanalipigania taifa la Tanzania. Simba kwa mara ya kwanza wakiwa ugenini katika nchi ya Afrika Kusini wameweza kucheza mpira wa kuvutia, mpira ambao umeweza kumfurahisha kila mtu ambaye alikuwa akiufuatilia mtanange huo kati ya Simba dhidi ya Orlando Pirates. Hiko ndicho kilichotokea, lakini kupitia kwa shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF watatoa adhabu kwa refari huyu ambaye ameibeba klabu ya soka ya Orlando Pirates. Huenda akafungiwa kuto kujihusisha na michezo kwa muda labda wa miaka 3, kwa sababu ukiangalia VAR ilikuwepo, kwani refa hakwenda kujiridhisha. Hiko ndicho kilichojiri kuhusiana na klabu ya soka ya Simba kutolewa katika hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Neno la comment kuhusiana na Simba kutolewa. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.